Tume ya Kitaifa ya Ardhi imetoa makataa ya wiki 2 kwa serikali ya kaunti ya Meru kutoa ripoti ya kina kuhusiana na sehemu ya ardhi ya umma ya ekari 10 iliyo katika shamba la maua la ekari 240 huko Timau. Inaripotiwa kuwa jamii ya Ngusishi na usimamizi wa shamba la maua la Timaflo Flower waliafikiana kubadilisha ardhi hiyo iliyonuiwa kujenga taasisi ya elimu na kupewa eneo mbadala mbali na shamba hilo. Uamuzi huo ulifanywa kwa kilichotajwa kuwalinda wanafunzi kutokana na athari za kemikali zinazotumika shambani humo. Kaunti ya Meru hata hivyo inasisitiza kuwa mazungumzo yote kutatua utata huo yanapaswa kuhusisha gavana mpya kutokana na wanachodai kuwa maamuzi ya awali kwa sasa hayana mashiko.
Done already, and then now we'll agree.
Today we listened to all of them and we came to the conclusion that the community would like to have a productive use of the land, and even if it was to be used as a nursery school, they would not be able to have it next to the use which is next to them, and that is the use for flowers, because there's a lot of pesticide which is involved, which can be dangerous for the children.
Mwanzo ikigawanywa, watu ya county hawa ndio wataanza kugrab kwanza, watajigawia kwanza, na tukajiuliza tukiwa community ni wangapi watapata hizo plots, tukakuta hakuna. Ndio tukasema hapana, hiyo eka 10 tunataka iwe ni mahali ambayo watoto wetu wataenjoy masomo TVET ama polytechnic.
Si watu wa kawaida ndio tunasema what we want to do with that land. Na nimesema hata CC yako ama akuje mwingine, tutapeleka maoni yetu and we will decide what we want to use, how we want to use our land.